Asante sana kwa kupatana nasi tena katika KTN Burudani TV. Show ni show kubwa inaitwa Lembelembe. Kwa majina anaitwa David Ayuke na kama kawaida tumekuja kwako kutoka Daystar University Valley Road Campus. Na tuna wa thank sana wametupatia space ya kushoot Lembelembe. And at the same time pia kusema thank you to Divine Collections. Wametujenga sana, wamenijenga sana na nguo tamu sana. Unaweza kawapata, si ndio? Unaweza kawapata kando ya Ibrahim's Moi Avenue Tao, katika mall fulani inaitwa Trust Force Mall. Na leo niko na panel ya nguvu kama kawa. Kwa hii show we always bring you panels za nguvu. Hapa kuna nini ama nini? Na tuna talk about relationships as always. Kama ni time yako ya kwanza kuwatch hii show, na nataka panel yangu ijiintroduce au ni akina nani, wanafanya nini, alafu tutaingia story yetu ya leo. So pahali popote ulipo, kama ni mkahawa, kama ni nyumbani au kwa hoteli, baki tu nasi, utaenjoy conversation. Wacha tuanze na wewe, unadu nini? Wewe ni nani?
Yes sir, yes sir. Microphone check 1 2. Kwa jina ni Jeff Katai. Napenda Mungu, napenda watu, napenda mziki. Lakini kwa Kenya na mimi hufanya kutoka Monday mpaka Sunday, I'm an urban missionary. Salute.
Okay.
Okay, mi naitwa Jackie. Hata niko na stage name ya DJ Shock. Mi ni DJ na mi napenda kumentor my youths. Kuongea na hao especially wasanii na ma DJ wa Kenya.
Aha. Aha. Nice.
Ian, mimi ni student hapa Daystar, a music student.
Aha.
So basically I'm an artist.
Aha.
Yeah, stage name is Ian D Voice, Dedicated Voice.
Nice. Buda.
Mi najua hiyo jina.
Nimekaa na wanamuziki, hata sikuwa najua nimekaa na wanamuziki bana, eh?
Yeah.
My fellow musicians, basi hii story ni yenu, wacha nikwambie.
Habari ndio hiyo.
Zile vitu sana zinafanyika katika entertainment industry yetu.
Yeah.
Hii story nataka tuonge leo inafanyika sana, eh? So, mko tayari kujua swali yetu ya leo? Swali yetu ni kwa nini watu bado hutaka uhusiano na watu ambao wameoa? Au kwa nini watu wengine ambao wameoa bado wanatafuta uhusiano na watu wengine? Yaani katika lugha ya Kimombo, why do some people still chase married people? Na kwa nini wase wako married bado wanatafuta wase wengine and they're already married?
Yeah. Yeah.
Especially nyi mtatupatia story zenu, zile vitu nyi experience kwa entertainment biz. Juu ni mob.
Hakuna tutapatiana, hakuna shida.
Mike.
Hakuna shida, tutapatiana.
Wajua vile umesema ni urban missionary by the way, unajua kuna vitu fulani umeona.
Tutapatiana. Yeah. Aha. Ni kweli.
Unajua huwezi kuwa missionary kama una mission.
Ni kweli.
Unajua kuna ka mission fulani mazee imekuleta katika zile vitu ambazo unadu.
It's true. Yeah. Ni kweli.
Part of that mission, sijui kama umeona vitu kama hizi, even whether it's in the mission field, mayuni, vitu kama hizo, unapata ya kwamba ka youth kanakwambia, by the way, mi kuna kamse kana ni sotingi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ukigundua huo msee ni mtu hata ameoa. Sijui kama ushai come across vitu kama hizo.
Ni kweli. Ni kweli. Yeah, it's rampant like 'cause unapata in society sasa venye tunaishi. It's an image society. So unapata like at least everyone has got a phone. Wako social media, mara ni IG, ni Facebook na kadhalika. Na unapata pale in a place like IG, Instagram for example, it's about photos. So utapata mtu ataonyesha photo ya gari yake ama gari for example ya rafiki yake, ameenda maybe holiday Mombasa ama outside the country na kadhalika. Na utapata it's really impressionable to young people. So utapata like and it doesn't really make sense. Uko you're in your early 20s and you're able to afford a vehicle costing like let's say 20 million. So utapata like the only way you can catch up with the ones actually who are doing that, if you don't have high morals, it's so easy now to connect or to hook up with somebody actually who is able to provide for that, so that also you're able to floss to your friends. Na napata like with young people it's really a lot. Kuna hizi history ya masponsor for the ladies, lakini pia unapata majamaa wanakimbia kwa mashuga mami wajua.
Majamaa pia wako na masponsor. Wako na mob.
Na so iko hatuwezi kadanganya, that's the society we are living in for sure.
Oja kuna watu hupenda kufunga watu macho, eh?
Yeah.
Wakristo. Hatujaisikia vitu kama hizo. Buda, wacha nikwambie, kwa country watu wanaita 80% Christian.
Yeah. Yeah.
Wale wengi wanafanya hizi mambo mazee, tuseme tu kweli, wengi bado waendanga church sijui Sunday ama nini nini, you know.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
So like sure, kwanza nikuulize, kwa nini unadhani mtu in their right mind anaweza sema huyu msee ameoa lakini bado niko na chance? Nini naweza fanya msee afikirie hivyo?
Mi nafikiria ni pesa most of the time. Juu unataka maisha poa, vitu za luxury na we umesota sana. So unafikiria Ule jamaa ameshaoa, ako na pesa pia kuspend hapo pahali unataka. So unamtafuta hivyo.
Na wacha mi, by the way, I don't know kama mi bado, I don't know if it's kuwa na mindset old school ama nini. Wacha mi nililelewa kujua kama mtu ameoa, they're off limits.
Si ndio? Hata mi
Yeah, ni kweli.
Unacheki?
nafikiria ni hivyo.
Ni kweli.
Ingekuwa hivyo.
But Ian, but
I think morality may decay over time and people have become less conscious of the normal things that you would consider as don'ts. Wasee hawaoni ni kama there is any big thing to it. For some, it's microwave generation, as it has been said time and again. Mtu hataki kuwa card, anaona best yake maybe anakamingi chuo na Uber ama anakamingi na ndai kali, hata anataka kulive up to that expectation. Best yake ako na TV kwa hostel, pia anataka TV, anataka kuwa na the latest carpets, mse hata ako na fridge na ni hostel tu ya room.
Yani mpaka carpets.
Hadi carpet.
Carpets.
Unajua kuna carpet alafu kuna
Carpet kuna trend.
Alafu kuna carpets.
zile carpet. Bas, zile carpet zinakaa chiwawa.
Kuna trend kwa carpet.
Unaweza hata lala hapo hivyo chini bas. Ziko na maji.
Yani zile vitu zinafanya watu wafanye vitu zingine, yani mpaka.
Yeah, but at the same time kuna psychological aspect of it.
It's true.
Unaweza pata msee maybe the parent was missing for the entire childhood. So this is the first time in campus that they are getting affirmation from an older person in a twisted way.
Aha.
So they are vulnerable to receiving all these compliments, all these gifts, and all this time and affection that they never got when they were growing up because they were raised by the TV. So some other adult has taken advantage of that vulnerability and amedecide acha ni kuwe sponsor.
Aha.
Na umse pia ni vulnerable, so whatever happens.
Unajua kuna watu fulani mazee husema mi nilimkatia lakini si ni shida yake alikubali. Kuna watu reason hivyo husema mi nilijaribu, kwa nini alikubali? So shida ni kujaribu ama shida ni huyo mtu kukataa? Shida iko wapi? Ama shida iko kwa zote?
Naweza kasema shida iko kwa zote, lakini kabla hata ni kuja hapo, nakubaliana sana na kenye Ian amesema ya kwamba unaweza kapata some of these things, some of the affirmations we did not get from our parents.
Ni kweli.
So utapata like if kuna hiyo void. So when an elderly person actually comes into your life and they're able to affirm your beauty or affirm that you are valuable, you're worthy, it's so much easy to give in to their seduction, yeah. And now kujibu hiyo swali yako ilikuwa gani tena?
Kuna wase wanasema shida si kujaribu, si mimi nilijaribu, si angesema zi.
Yeah, it's true.
Na kuna watu husema usijaribu.
It's true.
So ni gani?
It's true, it's true. I think usijaribu cause unapata like ni venye Ian tu amesema, society yetu, the fear of God, kuogopa Mungu imepotea sana. Na nakumbuka nikikuwa mtoto pia kuogopa Mungu, hata kama mtu akuwa Mkristo, bado kulikuwa na vitu zingine inaweza kafanya na isiweze kafanya. Na ukapata something like marriage, personally mimi naona it's something holy. Naweza kasema hivyo 'cause unaweza kupata kwa Biblia hata kuna Mfalme Daudi. Na Daudi alikuwa mtu Mungu anampenda sana. Mpaka Biblia imesema ya kwamba David was a man after God's own heart, yeah? Lakini ile wakati Daudi aliamua, alikuwa tempted na akalala na Bathsheba, unaweza kupata bado kulikuwa na kiboko ambaye ilimkujia, which pia ilikuwa ni kama funzo kwa watu wengine wa Israeli na kadhalika. Lakini hizi siku tunaishi siku hizi, unapata like ukiangalia jirani yako ako na mpango ya kando, ukiangalia jirani mwingine ako na mpango. Kwa kanisa pia unapata mtu mwingine ako na mpango ya kando, mpaka hata kama unajua it's not the right thing to do, unaona hakuna consequences. So uko pia mimi, mbona pia nisiingie kwa hii laini. But I think like ukajua like the things actually it will cost at the end of the day, cause kama we ni msichana fulani umeenda umelala na mwanaume ya mtu mwingine, ina affect watoto wake, ina affect pia mali ya hiyo familia, there's so many repercussions at the end of the day, and I think we need to think of the repercussions before we actually get involved in it. You know what I'm saying?
Aha.
Yeah.
Wajua mambo ya consequence. I like vile umesema. Ni kaa hakuna consequence. Watu hawaoni hizo consequence.
Si immediate.
Ehe.
Yeah.
Ehe.
Inakuja baadaye na inakuja mbaya mbaya. So you can end up having someone else's child and then they decide to cut ties with you. And that time you were dating and everything was fine. Lakini ameboeka na wewe sasa juu we ni madhe.
Guy.
Anatafuta mtu mwingine basi. Alafu na si wewe pekee, uko na ule baba kama sugar daddy. Si ako na kama wasichana wengine hapo pia, si wewe pekee.
Aha.
Sasa hiyo inaleta mashida za STDs as well.
Aha.
So unacheza na maisha yako.
Na kama DJ man, like uko katika hii entertainment industry, hizi vitu zote, kuna watu washaijaribu kurusha game na ukiangalia by the way unaweza tell labda kuna pete ama kitu kama hiyo. Ushai experience kitu kama hiyo?
Wako wengi.
Toboa si.
Unajua nini? Let's go back to your values of a me kama dem, what do I value in a man? I value a man of honor. Kama una pesa, kama una pesa. Yeah? Kama uko na status, kama una status. As long as uko na hiyo character, that's the first thing that I need. No matter what you look like. So, na siku hizi kuna wanaume wanafikiria pesa, status, maybe good ni kila kitu na unaweza pata dem wote.
Hiyo ndio kila kitu.
Kwangu it does not impress me. Juu mi najua wanaume wako na pesa kushinda wewe. Wako na looks kushinda wewe. Status kushinda wewe. So I'm not that easily moved by those things. But there are other women who wanaruka juu ya hizo vitu. So, and they play that game. And I don't think it's a good game to play.
Aha.
I don't agree with it.
Ushai tell off mmoja kumwambia, "Hey, by the way buda, kwani ni nini nini naendelea, you married?"
Nimelenga watu na kama inabidi nimzushie, naweza mzushia.
Eh. Yeah.
Yeah. Vibaya tena kwanza. Ebu kaa hapo na bibi yako. Usinisumbue, niko kazi. Thank you.
Especially because like war mix not just in church settings na vitu kama hizo, all over, unajua. Na like vile umesema, unaambia kaa hapo na mke wako, unacheki. Worship leader Ian, eh? Are worship leaders targeted, eh? Ama nyi mko off limits?
Ah, very much. Very much, very much targeted.
Mpaka ma worship leader?
Yeah. Actually, if you look at churches that are sane in terms of doctrine, utapata worship leaders wamekaliwa dress code. Because unaweza vaa in a certain way kutoa curves zako zote, kumbe una mislead mtu as others are being led in worship. So inakuanga poa hata ku mind kenye una dress, cause kuna buda hapo hivyo anacheki venye umevaa. Yeye worship service mzima ashafanto pale atakupeleka nini and all that.
But also for
And it's the same for wanaume.
Hayuko.
wanaume pia, umeenda gym, ume
And pia for wanaume it works. Bas, uko hapo, oh,
Una perform worship na button ya kwanza iko hapa kwa kitambi.
Body shirt.
uko hapo, "Oh Lord, will lift your name on high."
Bas.
And biceps hapo hivyo.
Johnny Bravo.
So nyi bado hamko off limits.
Johnny Bravo kwa kanisa.
Yo mambo ya hata watu wameoa wakiwa wanasema, "Hey, by the way, ameoa, ulimba poa, mazee uli
Uliimba poa leo.
Ulimba poa.
minister."
I'd say it takes two to play the game. How far you accept the compliment ndio ita determine whether this thing will generate into something else or whether kutakuwa na hiyo line. Unajua pia venye unajibisha msee itaona umsee ako na boundaries.
Aha. Aha.
And for us, at least yetu inakuanga rahisi, you just give glory to God. Uchukwangi, unajua ukishaleta story ya God hapo, msee at least ka common sense kana mchapa. Because as I was saying before, wase humanity imekatika to a point. I remember a friend of mine was sharing, who's an ex-can right now, beste ya budake alimapproach.
Guy.
Beste, somebody you've grown up calling uncle, not necessarily because you're related, but because maybe they club together with your father, anakupea hiyo offer.
Na ameoa na
And this is somebody who's hanging out with your father.
in fact, kabla tuende mapumziko, umeleta point poa sana. Juu nitataka tuirudie. Nilikuwa nataka kuuliza, ukiona situation tuseme buda, beshte yako ama kitu kama hiyo, ama mtu unajua, mwalimu unajua anakuapproach, how should you handle it? Ama akiapproach beshte yako, utamkemea, uende uambie mke wa mse ama mume wa mse, unafaa kufanya nini? Nataka mfikirie hiyo story, na tutakaporudi kutoka mapumziko watatuambia experience yao. Na hata hiyo experience umeniambia juu ya beshte yako, sijui alifanya nini, lakini nataka kujua kwa nini watu hucheza hizi games na ndoa. Kuna wenye wameoa na wanasema, "Ah, sijatosheka," na kuna wenye hawajaoa na wanaendea wale ambao wameoa. Kuna shida? Hakuna shida. Ungefanya nini ingekuwa wewe? Hizo ndio maswali tunajibu leo katika Lembelembe. Baki nasi, tutarudi baada ya mapumziko.